Unapojiona we umetumwa na Mungu, unafanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Akitokea mtu mwingine ambaye hayuko pamoja na wewe, anafanya kazi ile ile unayoifanya wewe, anaonya kwa neno la Mungu, anakemea kwa neno la Mungu, ni wakili wa Mungu, anatembea na neno la Mungu na anafanya hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Huyo ni mwenzako. Hata kama hamko pamoja, lakini mmetumwa na mmoja. Bwana asifiwe sana. Hakuna namna ya kuanza kujiona wewe ndo uko sahihi kuliko yeye. Utakuwa unapunguka sifa ya utumishi, unapunguka sifa na unajikosesha vitu vingi, kwa sababu watu wengi wanajiona wao ndo wao, kikundi chao ndo kiko bora kuliko wengine. Lakini Mungu ametuma watu tofauti tofauti, hawawezi kuwaweka wote pamoja, kwa sababu mnatakiwa mufike sehemu tofauti tofauti. Hebu angalia, walikuwa ni wanafunzi 70, Mungu anawatuma wawili wawili kwenda sehemu tofauti tofauti. Kwa nini wasingetumwa pamoja? Hatuwezi kuwa pamoja, inabidi tugawanyike ili tuwafikie watu kwa namna tofauti tofauti. Sikiliza na uelewe neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hili tatizo linawasumbua sana watumishi wa Mungu. Hapa sasa ninasema na wale waliotumwa. Hili tatizo linawasumbua sana. Dhehebu fulani wanajiona wao ndo wametumwa sana na Mungu kuliko watu wengine, lakini ukiangalia injili yao na injili ya wale wote iko sawa. Bwana asifiwe. Pale ambapo unapoona kuna pungufu, ndipo ukemee, ndipo upeleke ujumbe kwamba hapa mnaiacha njia ya kweli. Ninakusikia unaliitia jina la Yesu Kristo, lakini hiki ulichokitenda si sawa na mapenzi ya Mungu. Huo ndio upendo. Bwana asifiwe sana. Lakini sio kusemana na kupigana vijembe, sio kujiona sisi ni bora zaidi ya hawa. Mnaanza kuwatenga watu, hawa wawe wa Apolo, hawa wawe wa Paulo. Hilo jambo halikubaliki mbele za Bwana. Kwa lazima ujitambue, lazima uchukue hatua. Lazima uelewe kuwa kuna wengine pia ambao wametumwa kama wewe ulivyotumwa na wanahubiri kama wewe unavyohubiri na hawako pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Hawako pamoja na wewe. Sio lazima tuwe sehemu moja. Mungu alituma wawili wawili. Kwa nini hakuwaunganisha wakae dhehebu moja, kanisa moja, ministry moja? Kwa nini? Anataka wagawanyike ili wawafikie watu kwa namna tofauti tofauti. Ni mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Kama jambo linatendeka, basi Mungu ameruhusu. Ilibidi Barnaba na Paulo watengane.